Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Issa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana kuweza kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mishono very classy.
Basi vipenzi vyangu, niwaambieni kitu. Siku ya leo nimeandaa mishono ya plaining, maana nimepokea komenti nyingi sana. Watu wanasema naweka sana mishono ya wedding, naweka sana mishono ya maua, vitambaa vyenye maua. Kwa hiyo leo wamesema hivi kwamba wanataka mishono ya plaining, lakini nikasema hapana, vipenzi vyangu mimi nawapenda sana. Kwa hiyo ni lazima niwekee ile mishono ambayo wanafanya nini, wanaitaka. Lakini nataka niwaibieni siri kitu kimoja vipenzi vyangu. Leo kuna a big surprise jamani. Kwa hiyo mpendo wangu usiondoke. Natumaini siku ya leo utafurahi surprise utakayoikuta nayo. Kwa hiyo usiscroll video hii, angalia video hii mwanzo hadi mwisho mpendo wangu, utaona a big surprise nimeweza kuandalieni siku ya leo, na that surprise ni nzuri na mtaenjoy sana. Sasa basi mpendo wangu, nataka tuzungumze kuhusiana na mishono ambayo nimeiweka, then tunasubiria a big surprise ambayo nimeweza kuandalieni siku ya leo. Nataka tuongee kuhusiana na vazi hili hapa. Muonekano wa nywele, na maanisha hairstyle, muonekano wa makeup pamoja na full design ambayo imeweza kudesigniwa na stone stone ambazo zimeweza kukaa hapo. Lakini nataka tuzungumze kuhusiana na rangi za blue kama hiyo hapo. Hiyo ni rangi ya blue, nataka tuzungumze kuhusiana na hiyo rangi ya blue hapo ina muonekano gani? Then tutaenda katika moja kwa moja katika vitambaa vyetu vya maua maua. Maana nimeambiwa vitambaa vya plain, lakini vitambaa vya plain vipo jamani. Vitambaa vya plain siwezi kuweka vyote vitambaa vya plain kwa sababu vinakuwa, yani I mean kwamba vitambaa vya plaining vinakuwa ni vichache sana. Kwa hiyo ninapokuwa naweka vitambaa vya plaining, lakini huwa nachanganya na vitambaa vingine, lakini pia nachanganya na vitenge vya sketi na blouse. Hiyo hapo kitenge iko hapo ni kipya jamani, kipya kabisa. Twende katika vazi jingine. Vazi hili hapa jamani, hili vazi ni so amazing, ni vazi very classic jamani. Hili vazi ni tamu mpaka ni tamu tena. Twende katika vazi jingine la rangi ya black. Hili vazi la rangi ya black jamani, kuna lesi huko chini. Kwa hiyo tumeweka ubunifu mzuri sana katika haya mavazi ambayo tumeyaweka hapa. Tukienda na hiko kitenge full lesi ambayo imeweza kudesigniwa hapo na lesi kwa juu, muonekano wake ni mzuri na wa kisasa zaidi. Twende katika vazi jingine la plaining. Sasa tunaingia katika mavazi ya plaining ambayo nimeweza kuweka hapa. Na vazi la kwanza la plaining tunalolianza ni muonekano wa hilo vazi ambalo linakuwa ni bwanga pamoja na shati yake na koti lake kwa juu, muonekano wake ni mzuri na wa kupendeza. Kuna dress like that, hiyo dress ni nzuri na muonekano mzuri. Tukiangalia muonekano wa hiyo dress hapo inaonekana. Jamani, it is a big surprise it this. Tuangalie muonekano wa kacha ya Kitanzania Kimasai ilivyoweza kukaa hapo. Jamani, hili vazi mimi limenifokea sana. Kwa hiyo vazi hilo la Kimasai ni vazi la Kitanzania na ni vazi ambalo wanavaa Wamasai wengi, lakini sasa hivi utandawazi umezidi kuwa mkubwa, kila mtu anakuwa anapenda, anavutiwa na vazi hilo la Kimasai. Kwa hiyo niambie kama unataka hilo vazi la Kimasai hapo, naombeni comment, nataka comment 10 kusema kwamba hilo vazi la Kimasai hapo mmelipenda. Kama mtakuwa mmelipenda hilo vazi la Kimasai, naenda kutafuta mishono ya Kimasai yenye mvuto zaidi naleta hapa ili mpendo wetu uweze kufurahi na kuenjoy sana katika mishono hiyo ya Kimasai. Then kama utakuwa umefurahia na hilo vazi la Kimasai, unaweza kuweka comment yenye vikopakopa vingi vimotomoto kusema kwamba vazi la Kimasai lipo na 100%. Tukienda na mavazi mengine ambayo ni ya plaining nimeweza kuyaandaa, tunaenda na pink color.
Pink ambayo imekoa, lakini pink ambayo ni dark. Kwa hiyo pink hiyo hapo na white kwa mbali na muonekano mzuri na wa kuvutia. Lakini pia nikasema hapana, nataka niende kwa watoto moja kwa moja. Tukaleta na mishono ya watoto. Muonekano wake wa watoto huo hapo na muonekano mzuri, lakini kuna kofia amazing pamoja na makeup ambayo imeweza kudesigniwa hapo. Hiyo kofia ni very very nice one. Imenifokea kwa kweli hiyo kofia. Muonekano wa hiyo dress hapo. Iangalie mikono yake, angalia muonekano ulivyoweza kudesigniwa juu, kutoka juu mpaka chini. Lakini nikasema kwa nini nisilete red color jamani? Haya, muonekano wa red colors ndio hiyo hapo, ni mzuri na unakuvutia sana. Mishono tofauti tofauti hapo imeweza kuvaliwa na ikapendeza sana. Mshono mwingine ndio huo ambao tunauona hapo, ni so amazing, ni mzuri, kitambaa kimetulia sana. Hizo nyingine ni mfano wa gubeli nzuri sana ambayo zina butterfly, kitambaa kimefungwa kwa weledi vizuri, lakini pia kuna white color. Lakini nikasema no, watoto tunawapenda sana, lazima nilete na mishono ya watoto. Na kwa hiyo nikaleta na mshono wa watoto huo hapo, ni mzuri na wa kuvutia sana. Muonekano wa hii dress jamani, kutoka juu lesi imetulia, lesi ina muonekano mzuri, lakini hairstyling yake ni nzuri na ya kuvutia sana. Kuna mishono mingine ya plaining ambayo tumeweza kuchanganyia na rangi kama black and white ama white peke yake ama full plaining kama hivyo ngazi tatu. Muonekano ni mzuri sana na wa kupendeza, lakini kuna jeje bwanga ni nzuri na ya kuvutia sana. I don't know why, lakini huwa napenda sana nguo za blue. Blue huwa napenda sana. Even if ikiwa na one color huwa navutia sana na mishono hiyo ya blue, lakini this is a so amazing. Ni short dress lakini ni so amazing. Ni gauni moja ni nzuri na la kuvutia sana. Mimi binafsi yangu nimeliona very classic na nimeona kuwa ni tamu sana hilo gauni. Tukiendelea na gauni letu hilo hapo, angalia muonekano wake kutoka juu mpaka chini. Ni long dress lakini ni nzuri na limevutia sana. Wow, this is so amazing. Kwa wale ambao hawapendi mambo mengi, unaweza ukavaa full that na ukawa umependeza sana katika muonekano wako huo ambao utakaokuwa umevaa. Jamani, this dress inapendeza sana ukivaa wakati wa umeenda outing yoyote. Lakini hii mishono nimeweza kuleta rangi tofauti tofauti hapo. Nimeweza kuweka rangi ya njano pamoja na black, lakini nikasema hapana, lazima nilete rangi zote ili tu uweze kuvutiwa na rangi ambayo utakaokuwa umeipenda. Kuna nyingine ya chuichui nimeweza kuandaa hiyo hapo. Hiyo ni dress ya chuichui, long dress, ni nzuri na ina muonekano mzuri. Kwa wale ambao wanapenda outfit mbalimbali, mpendo wangu, kuna that dress, mikono mirefu, simple dress na ya kuvutia na ya kupendeza, lakini short dresses ndio kama hizo zinazidi kutufokea jamani, short dresses kama hizo. Kuna nyingine ni kama hiyo hapo tunayoiona, it's so nice one, ni nzuri na ya kuvutia sana. Oh wow, this is so amazing dress jamani. Hii nguo ni nzuri, ukiangalia muonekano wake wa color, muonekano wake ambao ameweza kudesign hapo, tayari unajua this dress ni so amazing, this dress is so nice. Hiyo dress hapo inazidi kutufokea jamani, that dress is so ni tamu sana na inapendeza sana. Muonekano wake wa kitenge kama hivyo ambavyo tunaona hapo, muonekano wake wa kitenge ni mzuri na wa kuvutia sana. Tumeweka kwa juu kidogo plaining kwa kuvutia tu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye.